Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, iyyakum walwisala marrataini, jiepusheni, jihadharini na kuunganisha kufunga mara mbili. Qila, kukasemwa, innaka tuwassila, hakika wewe unaunganisha kufunga. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini, mimi nalala lakini Mola wangu ananilisha na kuninywisha. Maanake msijifananishe na mimi. Fakfulu min al'amali ma tutiqun, jikalifisheni katika yale mambo mnayoyaweza, sio kila jambo Muislamu ujikalifishe. Na katika riwaya nyingine ya Ibn Umar anasema naha Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam anil wisali fi sawmi, na ametukataza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuunganisha katika kufunga. Ndugu zangu katika imani, hadithi zote hizi mbili zinaonyesha makatazo. Muislamu anatakiwa anapofunga mchana, basi ikifika usiku ale. Baada ya magharibi Muislamu anatakiwa afuturu ale, lakini sio dini, sio kwamba ndio utakuwa unatakuwa sana ukafunga mchana kutwa na usiku ukaendelea kufunga na kesho ukafunga tena. Hilo Mtume sallallahu alaihi wa sallam amelikataza, na alipoulizwa akaambiwa, wewe unafanya hivyo, mbona unatukataza sisi? Akasema, mimi na nyinyi ni tofauti. Wakati mimi ninapolala, Mola wangu mimi ananilisha na kuninywisha. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuyafanye yale ambayo yanamridhisha, na Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe kujikalifisha na kufanya mambo ambayo hayamridhishi Allah. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.